Watazamaji wangu wa Kiumbo TV, tunaye mwenyekiti wa serikali lakini pia ni mjumbe wa uchaguzi. Yeye atatuambia mawili matatu, hali ikoje katika mchakato mzima wa uchaguzi siku ya leo hapa Kiwangwa.
Asante sana. Mimi nishukuru pia hii Global ya Kiumbo TV kwa kuendelea kufuatilia jambo letu la uchaguzi. Tuko nalo muda mwingi sana kwenye kata yetu ya Kiwangwa. Leo tunafanya kura za maoni, lakini mimi nasimama hapa ni mwenyekiti Samadenge Mkingu, ni mwenyekiti wa kitongoji wa serikali za mtaa, kwamba niko pale kitongojini sasa hivi ni muhula wa tatu, lakini pia ni mwanachama mkereketo wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Leo tumekuja kwenye kura za maoni za madiwani, na mimi pia ni mjumbe mmoja wapo wa wapiga kura. Nafikiri huko ndani uchaguzi muda huu tumemaliza, tulianza kura za madiwani, then tukafuata kura za mbunge Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye yeye kwenye jimbo letu hana mpinzani yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo huko ndani uchaguzi umekwenda vizuri, nafikiria wajumbe tumetenda haki, tunasubiria hapa ni matokeo tu, na matokeo nafikiri hayana shida. Tunao wagombea watano, wajumbe hatukushawishiwa na mtu yoyote. Tumeenda kumpendekeza mtu ambaye tunamhitaji kwenye kata yetu na tunamwamini na tunataka tuendelee tumfanye kumwamini. Hivyo tunasubiri matokeo na tunaomba Global isiondoke ya Kiumbo TV, tuendelee kuwa naye mpaka pale matokeo yatakapotoka, tuone nani ameongoza kwenye kura za maoni za CCM. Asante sana.
Basi kama ulivyoweza kumsikia ndugu yetu mwenyekiti ameelezea kwa ufasaha kabisa, na sisi tunakwambia kwamba Kiumbo TV bado tupo na tutaendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali ambao ni wajumbe waliokuwepo katika mkutano mkuu katika uchaguzi hapo ndani ya ukumbi. Asante sana.
Asante sana.